Karibu sana. Karibu mjengoni.
Asante mume wangu.
White House hapa.
Eh,
Mjengo ndo tunamiliki mwenyewe.
sawa.
Ujue Mungu hawezi akakupa kilema afu akashindwa kukupa mwendo. Kwa ulemavu alionipa mimi ni wa kumiliki mali nyingi, nyumba, nini, magari, mashamba.
Kwa nyumba yako ndo hii.
Hii nyumba yangu sio hii tu. Mimi ninazo nyumba kibao.
Mm.
Nyumba kama kobe kila sehemu. Kama nywele vile kila sehemu.
Kwa kila sehemu ndo una nyumba.
Mimi nyumba kila sehemu.
Oh, na yenyewe.
Hii sikutumia hela nyingi sana. Nipo hapa kuna watu naishi nao kama takataka tu.
Sasa baby, mbona unasema takataka?
Sasa wewe kila siku unamsaidia mtu, wewe si takataka tu. Mwanaume ukipangiwa nawe unajisaidia.
Lakini mpenzi wangu ni vizuri kama unasaidia watu.
Nawasaidia sana mpaka Mungu ananiotesha, usiwasaidie sana watakuua.
Hapana baby, una vituko.
Unajua hata upendo ukizidi sana baadaye unakuwa uadui.
Sawa, ni kweli, lakini mimi napenda unavyosaidia watu, una moyo mzuri. Kwa hiyo mimi nafurahi kusikia hivyo mpenzi wangu.
Sana. Mimi duniani peke yangu ndo nina moyo wa kijani. Moyo wangu umekula bendera ya taifa. Na wanasema Mungu akikupa siku zote akuandikii barua.
Mm.
Anakupa tu.
Ni kweli,
Ana hata akikupa ulemavu lazima akupe na mwendo.
lazima.
Usijali hapa wewe kwako takataka zinazoishi hapa nini zote achana nazo. Kuna watu hapa watakuja hawakwambii kitu. Wewe nikikuweka mama kama mama mjengo, hapo ndo patakuwa pa kwako. Jinafasi, linga, deka. Uko katika uwanja wa mahaba. Usilale tu hapa, wewe lala kila eneo. Hey, wewe kijana hebu njoo. Vipi bwana mdogo?
Eh?
Vipi bwana mdogo?
Kuna tatizo?
Wewe utaratibu hujui?
Eh?
Utaratibu hujui?
Kwani baby, huyu hasikii vizuri?
Ndio kama tulivyokueleza mwanzo nilikwambiaje?
Sawa, kumbe naye ndio
Yaani kuna kilichobadilika.
Acha dharau bwana. Mimi kama jogoo bwana. Asubuhi na wika, jioni na wika. Mimi sio mbambamba. Wewe unaona kabisa niko na mboga. Roast maini. Watoto wa mjini wanaita kisinia.
Sasa wewe Gondo, mi naona hii mboga utajua unaipeleka wapi. Hivi wewe Gondo, Hujitambui? Eh? Wewe umekuja hapa kabisa ukasema Kisweta, naomba uniazime sehemu ya kujisitiri. Lakini sasa hivi imekuwa sehemu yangu ya kujisitiri imekuwa ni sehemu ambayo unabadilisha mboga zako. Mboga ya kwanza ulileta mimi nikasema basi imagine kwa sababu huyu mtu katoka Mwanza na siku nyingi, basi ngoja atumie. Sio mbaya. Lakini leo hii imekuwa ni mazoea. Leo asubuhi umekuja na kengine nikakuuliza haka ni nanili, ukasema ni katoto ka shangazi. Nikakwambia Gondo ni balansie, ukasema hapana. Umeelewa? Acha kunikanyaga Gondo. Acha kunikanyaga please. Sitaki uendelee kunikanyaga. Sasa wewe sikiliza we mboga. Umenisikia mboga?
mi mboga.
We mboga we nani?
Sasa mimi mbona naanza kutukana sasa? Yaani mi mboga.
Wewe akikuita mboga wewe muite ubwabwa. Hamna ubwabwa unakosa mboga.
Sasa sikiliza we mboga, labda nikwambie tu.
Ubwabwa.
Sawa. Sawa, sasa mboga unasikia? Huyu bwana mimi hapa ni kwangu, nimemsitiri kusema ukweli. Sasa wewe kama amekudanganya hapa ni kwake, umechemka. Sijui umenipata vizuri? Acha kunikanyaga, mbona unanikanyaga wewe? Eh? Unanikanyaga? Yaani mtu unashinda kutafuta vyako tu, unaleta hao watoto wa kike unabadilisha tu, unabadilisha tu asubuhi jioni, asubuhi jioni. Sasa leo ukijichanganya kukanyaga kwenye mlango wangu, labda sio Kisweta. Sasa jichanganye. Utajua nyie mnapelekana wapi. Mara mnapenda vitu vya dezo dezo. Yaani mimi nitafuta alafu leo hii wewe unakuja unabadilisha moto, unabadilisha moto. Na sihitaji kabisa. Ukitaka kunijua vizuri, nifuatilie na ukanyage kwenye mlango wa nyumba yangu. Ala.
Basi yani basi.
Twende kwenye geto la baba.
Kwa maana mimi ni wa kuzungushwa zungushwa kila sehemu, si ndio? Kumbe niliongo kiasi hiko. Kwa mwanaume vipi? Aha, sijawahi kukutana na kituko kama hiki. Yaani kumbe mwanaume ni mchafu kiasi hiko. Eh?
Mimi kituko kwa hiyo.
Wewe kituko.
Mimi kituko.
Kama usingekuwa kituko mkoa unafugwa humu ndani kama kuku. Yaani unakuja unajitambia hapa, oh, White House, White House, nyumba ya kwako na mijengo kila sehemu, pa kulala sio kifuani kwako tu, ni kila sehemu naweza nikalala wapi? Kumbe mtu mwenyewe unafugwa kama kuku. Mwanaume una haya wewe. Ndio maana mpaka kuwa na madimpozi. Sababu ya kufugwa wewe. Wewe utafute vya kwako. Umeka mkaka watu maskini wa Mungu, kumbe umeshamchosha. Kumbe ni mchafu kiasi hiko. Yaani afadhali hata nimejua kabla sijafanya chochote na wewe. Ningefanya chochote na wewe ningejuta, hata ningeweza kujinyonga kwa sababu ya uchafu wako ulionao mpumbavu. Tena sitaki mazoea. Kuanzia leo sitaki pati pati pati, sitaki. Niache na maisha yangu, endelea kutafuta chafu wenzio huko huko unakotafutaga siku zote.